Kwa majina anaitwa Abdalla Khamis Shaame, katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Micheweni. Leo tumehitimisha ziara yetu ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani, lakini ziara yetu ya kuangalia na kuhamasisha uhai wa chama katika jimbo la Micheweni. Na tathmini ya ziara yetu kubwa ama maagizo ya ziara yetu kubwa ama malengo ya ziara yetu hii ni yale yale, kutekeleza maagizo ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Hussein alituagiza tujenge chama imara, alituagiza tushuke chini kuja kukijenga chama, lakini tutengeneze miradi ya kimkakati ya kukiwezesha chama kuzidi kuwa kizuri zaidi. Katika kulitekeleza hili, naomba niwaambie wanachama na wananchi, kesho Jumamosi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu saa 11 kamili tunaanza kukusanyika na tumeazimia kuanza ujenzi wa ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni mkabala na eneo la ukumbi wa halmashauri pale. Wanachama wa mkoa mzima wa Kaskazini Pemba watakusanyika katika ujenzi huo wa ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi mbalimbali, maafisa wadhamini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, wawakilishi, madiwani, wote kwa pamoja tutakuwa pale kutekeleza maagizo ya makamu mwenyekiti wetu kwa kukijenga chama chetu. Sisi wilaya ya Micheweni tumeona tuanze na alau gorofa moja la ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni, lakini Jumapili kutakuwa na halmashauri kuu ya wilaya kusikiliza wenzetu wa bunge kwa majimbo yao wametekeleza nini, lakini kusikiliza serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya wametekeleza nini katika maagizo yale ya ilani. Na pale katika kikao cha halmashauri kuu ya wilaya tutapata fursa kama alivyoelekeza mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tutapata fursa ya wajumbe kuihoji serikali, kuchangia juu ya serikali na kupongeza juu ya serikali kwa kile ambacho tumefanya vizuri zaidi.
Nashukuru sana ujio wa kamati ya siasa ya wilaya Micheweni ndani ya jimbo langu, ingawaje ni mfululizo wa kamati ya siasa ya wilaya Micheweni kutembelea majimbo yote yaliyomo ndani ya wilaya, kuonana na kamati za siasa za majimbo, za wadi pamoja na kamati za siasa za matawi yote yaliyomo ndani ya majimbo husika. Lakini pia nashukuru hapa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwa tuliagiza kama kamati ya siasa, maana na mimi ni mmoja wapo katika wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ambayo kila kiongozi ambaye kwa kachaguliwa anatakiwa kwanza atambue wajibu wake na mambo mengine. Hilo nashukuru sana kwa kweli. Lakini pia kamati ya siasa pia ilibahatika kunichagua mimi kwa kama mwenyekiti wa kusimamia ujenzi wetu ambao tutaanza kuanza kesho tukijaliwa na Mungu. Kesho inshallah tutaanza kuanza ujenzi wetu wa ofisi yetu ya makao makuu ya wilaya ya Micheweni tukijaliwa. Na nashukuru kamati ya siasa iliniamini na kunichagua nisimamie ujenzi. Mimi nitakuwa kama ndiye mwenyekiti wa ile kamati ya ujenzi tukijaliwa inshallah. Kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwataka wanachama wenzangu na wapenda amani wote kwa ujumla, kesho mapema sana tushiriki kwa pamoja ili tufanye ujenzi wa taifa kwa lengo zima la kunyanyua chama chetu pamoja na kukiimarisha chama, kwa sababu ziara ya juzi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, alitoa wito hasa kama chama chetu kiko vizuri na kiko imara, lakini hakina miundombinu kama majengo na nini. Kwa maana hiyo tuachukue ile kauli aliyotupa, kama tuhakikishe kama chama chetu pia kina majengo, tujenge chama lakini pia tujenge majengo ya chama ili chama kiendane na majengo ambayo tuko nayo na tuimarishe chama kwa pamoja.